Mwana Has Billion, itosha kusema kwamba hakuna kazi iliyo rahisi isiyokuwa na ugumu ambayo inapasua kichwa sometimes pale ambapo unakuwa uko busy kwenye utekelezaji. Sasa wale ambao wanajua kwamba mziki kushuti videos huwaga ni rahisi, naomba nikwambie kwamba achilia mbali zile story ambazo ulishawahi kuzisikia kutoka kwa wasanii wengine, na of course nitakudokeza kidogo kutoka kwa Mbosso, lakini pia kutoka kwa Harmonize. By this time around, naomba ni concentrate na DiamondPlatnumz ambaye ameelezea namna ambavyo wewe unaweza usiamini alivyokutana na magumu mazito wakati anaishuti video ya Wonders kutokea Lagos, Nigeria, ambapo ndipo walipoenda kuitengenezea. Na ndio maana pia ukitazama maudhui kuanzia mavazi, reactions, warembo, cameramans na wengine waliohusika walikuwa ni wa Nigeria, kutokea Nigeria, na kuna baadhi wa Tanzania pia wakapiga madongo kidogo. Ninaye Mwijaku kwenye hii story, lakini all in all ni kwamba bwana, hakuna story rahisi, na mimi niko tayari kabisa kupeleka kwenye hii story kwa undani zaidi, lakini nitamkosea mgeni ambaye amekutana hii video kwa mara ya kwanza na bado haja subscribe kupitia HBTV. Hakikisha umesubscribe, umebonyeza alama kikengele ambacho inajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha kwa urahisi zaidi tufanye hivi, then twende kwenye hii story kwa undani zaidi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Najua mwana Has Billion wewe ni miongoni mwa wale ambao wameipenda video ya Wonders, lakini pia unaweza ukawa ni miongoni mwa wale ambao wameikosoa video hiyo ya Wonders, ama unaweza ukawa pia ni kama sehemu ya wale ambao pia hawajaikubali hata robo, yani hawaipi hata 10% ya ubora ama uzuri wa kile ambacho Diamond amekipigania nchini Nigeria. Sio dhambi eh? Kila mmoja na maoni yake. Nikupeleke kwa kile ambacho nimelenga kuinform. Diamond ameweka wazi ni kwa namna gani ambavyo amepata ugumu kwenye kuishuti video ya Wonders kutokea nchini Nigeria, ambapo naambiwa kwenye video nzima kuna baadhi ya sini kadhaa ambazo zilikuwa ni ngumu zaidi, ambazo huenda hata wewe ungepata nafasi ya kuambiwa uzishuti, basi kungekuwa na ugumu. Nikwambie, miongoni mwa watu walionipa nafasi ya kusogezea hii story na kwa kutumia kumbukumbu ya vitu ambavyo aliwahi kuviandika na kuvizungumza, alikuwa ni Mbosso. Mbosso aliwahi kusema hivi kabla sijaupeleka kwa Chibu, alisema yaani hakuna sehemu ngumu ambapo mimi niliipata kwenye video yangu kama kushuti hapa. Akashare video ambayo ilikuwa inamuonesha mdada anaambiwa inama kidogo, halafu Mbosso anaambiwa cheza, yani cheza kama unakatika, unakatika kwenye kiuno cha huyo mrembo. Ile sehemu ilikuwa ni ngumu. Najua Mbosso alitustahi pia wana Has Billion kwa kutumia lugha nyepesi. Unajua ni sehemu ambayo unaweza ukaonekana una madhaifu fulani hivi kwenye maumbile ya kimungu. Achana na hiyo story, lakini pia miongoni mwa story ambazo tuliwahi kupata ya time ya kuweza kuziona pia ilikuwa ni story ya Hamo, namna ambavyo alipata ugumu kwenye kushuti moja kati ya kazi ambayo inaitwa Matatizo kutokea WCB. By the time kabla ya Ukondeni kutengenezeka, basi ilikuwa ni ndani ya WCB. Unaambiwa ile kazi ya kwenda kushuti maeneo ya Kimara, kukutana na raia walio wengi ambao wanahitaji kuvuka kupitia barabara ambayo wewe hauwezi kwa control asipite, ilikuwa ni noma. Kwa hiyo changamoto zipo kibao. Kwa upande wa Chibu Dangote kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, tukirudi kwenye video ya Wonders, ameandika ujumbe huu hapa ambao mimi nahitaji ni usome kwanza, halafu nikwambie kitu. Ameandika, kiukweli kushuti hii scene ilikuwa ni moja ya vitu vigumu kwenye hii video, maana ilikuwa kila tukianza kushuti tu najikuta ninacheka. Shooting ya hii scene were the most difficult thing in this video, 'cause I was laughing all the time. Hashtag Wonder WONDER Track number 7 on 4 EP. The video is out right now. Akagonga kizungu, Baba Levo akamwambia baba Red Struggle anasema this outfit man is like a fire. Lakini all in all ni kwamba ametoa kwa lugha mbili, lugha ya kwanza Kiswahili, lugha ya pili Kiingereza. Lugha ya kwanza akisema kiukweli kuishuti scene ilikuwa ni moja ya vitu vigumu kwenye hii video, maana ilikuwa kila tukianza kushuti tu najikuta nacheka. Then akasogeza kwa lugha ya Kiingereza akasema shooting this scene were the most difficult thing in this video cause I was laughing all the time. Akachia emoji za kucheka na akaweka hashtag Wonder WONDER, track number 7 on 4 EP FOA, the EP THE na EP ya EP extended playlist. The video is out right now. Nimeipata story nikasema okay, ni story kwa ajili ya mwana Has Billion, nimsogezee moja kwa moja aweze kuisikia pia. Nadhani umeisikia eh? Umeipata pata eh? Yes, endelea kuwasemia Has Billion kwa kuhakikisha kuna story ambayo inakupita. Make sure umesubscribe, umebonyeza alama ya kikengele ili uendelee kuzipokea hizo story. The time na kuacha na hii hapa.
Ah, no, kuna vitu vingine sio vya utani jamani. Yaani tukizungumzia swala zima la mkorogo, mtu anatumia mkorogo au mjui jamani? Akacha watu wanamtumia mkorogo anajulikana. Marioo kwanza ni msanii mzuri. Ni msanii mwenye kipaji kikubwa sana. Lakini Mungu hawezi kukupa vyote Loja. Yaani Mungu akupe kipaji, akupe na uwensa, sura mzuri. Haiwezekani. Kwa hiyo Marioo ana kipaji kikubwa na ndio maana hata kachukua tuzo ya msanii bora wa mwaka jana. Maana yake ukapita wote akina Alikiba sio akina Diamond. Na vizuri ukiangalia Marioo ni msanii ambaye tangu aanze kuimba yeye anatoa hit tu. Yaani atuingia anatoa tu music lakini atoe hit. Rayvanny ana mfano mzuri labda Rayvanny au Mbosso au Lava Lava ni wasanii wapo, lakini sio kila nyimbo wanatoa hit. Lakini Marioo ukiangalia kila nyimbo anatoa hit, inatosha, sio nini. Kwa hiyo maana ni pure talent tunasema, ni pure talented. Lakini sasa haiwezekani tu wewe una kipaji na uwe mzuri. Haiwezekani. Wewe angalia vipaji, wengi sura zao. Sisi ambao tuna vipaji handsome tumetulia. Mwangalia mtu kama Kusa. Kusa ana kipaji kikubwa sana cha kuimba. Lakini Kusa hazingatiwi sana kama inavyotakiwa. Kwa sababu gani? Kusa si handsome mzuri. Kwa mtu anachukua Marioo eti kinaelewa na kina Ruby na kina Nteseke. Kwa anatumia nguvu kubwa sana kupush muziki wake kina uendi kama watu wenye sura za personal, sura ngumu kila anaenda. Mwangalia Harmonize sura yake. Wakati sura imegopa. Kajala pale kuli ajiuliza, mimi nirudi hiyo sura hii. Unajua? Kwa hiyo watu wengi wachunguze wenye sura za ajabu ndio wanakuwa na vipaji vya ajabu. Trust me, mwangalie Lodi. Lody Music. Angekuwa handsome yule, nyimbo yake ile isinge pass basi. Lakini Mungu kaona huu sura yake hii kupata mademu kazi kwa nipe kipaji. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo Marioo rafiki yake Sharobaro wa Insta alikuwa anaonyesha juzi kwa kwenye msiba Maondozo, anaonyesha picha zake za Marioo. Ambaye Marioo zamani alikuwa anatumika kuwatishia watoto, wewe mtoto kunywa uji nitamuita Marioo. Nakunywa mama. Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo na of course ajichubua. Tunaona kweli mtu ajichubua tunaona. Kuna weupe, unajua watu wengi sisi ni weupe.
Lakini mbona ile picha inaonekana kama ilikuwa wameiedit, sio kwamba picha kama.
Wame jamani, saa picha meedit. Mimi mwenyewe nikaa naye live. Ndio wewe ndo mimi anaigwa na machini.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Yaani ile sura Marioo haipo kamdogo kamkubwa. Akiama mtu achukua inajulikana.
HBTV, HBTV.
Wapo.